Nataka tujue spelling za ni mogoka ama ni muguka.
Muguka, kwa sababu nimeona kwa vyombo vya habari wana MUGWK Muguka, alafu a Muguka, lakini sisi tunaita huku tunaita Mogoka, but wale wenyewe kule wana matamshi yao, yeah.
Lakini kwa sio bwana.
Yeah.
Una mtazamo wote kuhusiana na Governor Swamad kubani mogoka Mombasa ambao sasa hivi bado ni sura inaendelea?
Yeah, kabisa. Anything ambayo inaathiri jamii ni mbaya kwa society. Na ningependa kuambia watu kama inakuathiri usifanye. Hata gavana akapiga nduru, lakini inaanza na wewe. Ukiona unatumia kitu na hakikufai, kiache tu. Kama kinaleta madhara kiache, kwa sababu at the end of the day si gavana anakuwa affected, ni wewe. Ni wewe. So usione gavana anapiga kelele ukaona pengine ni snitch.
Bwana bana.
Ukiona wewe haikufai usifanye. Na ukiona wewe ukikula inakufaa, endelea kujificha ukule basi.
Bwana, asante sana. Mwanangu, njoo hapa tuongee. Bwana, kwa jina unaitwa nani afu ndo uniambie mtazamo wako kuhusiana na swala la mogoka.
Naita Davido.
David.
Yeah.
Ni mogoka ama ni muguka?
Nasikia kama wanaita muguka. Sasa mimi sielewi, lakini mimi nimejua kama mogoka.
Au sio bwana?
Yeah.
Swala la kubaniwa Mombasa kusitumike mogoka, una mtazamo gani?
Mogoka si vizuri mwanangu. Mogoka si vizuri. Mogoka ya wadhuru, yani wadhuru watoto, yani hadi watoto sahii, hadi watoto wanakula mogoka, hata hatuelewi brother.
Kwa hivyo ibaniwe kabisa.
Ibaniwe hiyo mogoka.
So mzee wangu, majina yako unaitwa nani?
Ramadhan Saidi.
Said. Ni spelling zipi ambazo ziko ni bora ama ambazo ni za ukweli, ni mogoka ama ni muguka?
Kwamba magoka au mugoka, hata sielewi ni jina gani sahihi ambalo litaweza kukuelezea mpaka iwe wewe utalikubali kwamba liko sawa.
Sasa vipi ushauri kwa vijana ambao wanatumia muguka na vile ambavyo pia juzi gavana wetu bado anaendelea na kesi ya kuendelea kuondoa muguka, unawashauri nini?
Mgoka mimi gavana aliozungumza kwamba anataka kuondoa, mimi namuunga mkono 100%, kwa sababu kwanza mgoka, sijui mgokao magoka, unaona ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikielewi, ni chakula ambacho kinamfaidisha mwanadamu au kinamdhurisha mwanadamu. Ushaona? Kwanza mgokaa sijui kama mtu akila anapata faida gani au anapata madhara gani, mpaka tuende kwa vyombo kama taaluma za kimadaktari. Wakifika huko wanatuelezea kwamba ni vitu ambavyo vimeingia katika mtandao wa drugs. Ushaona? Sasa kitu kinachoingia katika mtandao wa drugs ni kibaya kwa mwanadamu. Moja, automatically ni kibaya.
Asante sana mzee wangu, asante sana kwa hapa pia naona niko na mzee wangu. Shikamoo mzee.
Marhaba, hali wa. Msikiaje wa?
Nasikia vizuri.
Mimi mzima sana.
Maybe wanakuita nani?
Mimi naitwa Suleiman Omar Mwachukui.
Hivi unajua spelling correct za mogoka ama ni muguka?
Wajua kwa vile si zao la hapa, mi correct spelling siwezi kujua. Kwa hiyo mimi huita mgoka.
Mogoka mogoka. Na hivi una ushauri gani kwa vijana ambao wanatumia mogoka?
Kwa vijana bwana, kwa mpaka dakika hii mtoto wangu mimi ameathirika na hivyo neno. Nilimpeleka Port Reitz na nikaambiwa shauri ya mgoka, na alikuwa bado 1 week. Daktari ameniambia kuwa angekuwa na wazimu. Alikuwa akija nyumbani, akija macho amtoka ani mkali, mara nyingine anasema mimi ananipigia simu usiku, sijui nime watu wazunguka nyumbani, mara ndo ata ndugu zake. Kumbe shauri ya mgoka. Na daktari sasa hivi nina gharama kumfanyia matibabu. Hivyo fanya sasa kwa kuendelea vizuri, lakini shauri ya mgoka. Sasa nikamwambia achana na hiyo sasa. Daktari amwambia ukigusa sasa unakuwa na wazimu. Alikuwa sema baki 1 week labda awe na mwendawazimu. Mpotrizi na hata kana rekodi yako utaipata huko.
Okay.
Kwa hivyo mimi nasema kwa vijana, kwa wale ambao hawajui, wanakula kuharibu maisha yao. Sababu miraa shida zake ziko. Kuna mwingine ambaye ni huyu kijana wangu ana tunaita manyumba yake, yani shemeji yake. Alikuwa akiishi naye huko akagura kenda Ukunda, alikuwa ni mgokaa kila saa. Siku chakula akashiba pia, anakula kidogo tu.
Oh.
Kwa hivyo si walaji.
Asante.
Kwa hivyo yangu nasema Abdulswamad amefanya vizuri, na wale Walamu pia, na nafikiri ingekuwa Kenya nzima wangekubaliana mti ukaondolewa, kwa sababu si mtu wa kuliwa.
Asante sana.
Mbuzi wenyewe hawali, wanyama wenyewe hawauli huo. Sasa kwaje binadamu ule?
Binadamu anakula.
Ikiwa mnyama hali, mnyama ndiye amepewa fahamu ya kujua kitu cha akinusa ajua huo hanifai. Wewe unayeona kwa macho na fahamu yako, lakini unakula. Kwa hivyo wewe umemzidi huyo mnyama, mnyama ana akili kuliko wewe. Iko uwezekano Achukue permit tufanye maandamano ya pwani nzima kwa jumla ikiwezekana. Tukatae kupinga muguka kwa sababu inatuathiri sisi watu wa pwani. Swala na kuona unasema kitu kimoja, Kijabe kila mmoja anajua Kijabe ilipo. Kule Kijabe mbona haipeleki, walikataa mpaka sigara. Dereva akiwa mlevi ndani ya matatu, huyo dereva anafungiwa hapa ni tena. Akilewa hatakikani tena. Kwa nini kwetu wanatufanyia kitu kama hivi? Ambapo inatudhuru, lakini wanalazimisha lazima tule. Wao wenyewe hawali, anaweka kama ni mraa anaweka hapa kidogo, kila ni mgokaa chukua kidogo anaweka, akwambia hii shamba safi, lakini yeye hali. Kwa nini yeye hali? Kwa sababu anajua inadhuru. Tunaonyesha kwenye TV na mababa dawa, halafu anatia mabuti yale anasongeza songeza hivi, ikimaliza tena kwenye maboksi mwaletewa. Huku akija hawaoshi wanakula. Na ile dawa ya kuua wadudu. Wenyewe una sumu alafu unatiwa dawa. Wametuonyesha kwenye TV.
Mzee, kwa majina unakuita nani?
Mimi naitwa Peter, ni mkaaji wa Bamburi mzaliwa, na kuna mambo mengi yanaongelewa kuhusu huu mjadala ambao upo wa muguka, kuwa bwana gavana amefanya vibaya, sijui amefanya nini. Mimi kusema ukweli namuunga mkono 100% kama mzazi na kama mkaaji. If you see back 90s when marungi alikuwa ni marungi peke yake, ulikuwa huwezi kupata mtoto anauziwa because price ilikuwa juu. Muguka unauzwa rahisi shilingi 50, mtoto ananunua hata akiwa ameenda shule. So which society do we want to have for future? It's either we regulate it ama tuikatae kabisa. And then those who people, wale wanasema muguka ni cash crop, ni cash crop ya nani? Let's not do things politically, kwa sababu watu wengine wanataka kura kutoka sehemu zingine. Tuambiane ukweli, muguka ni khat na ni dawa. Kwa nini ukataliwe Uingereza na nchi zile zingine ambao wamefanya research? Umeelewa? So tunafanya siasa na maisha ya wananchi. Tutoe siasa kwenye maisha ya wananchi, tuwe serious if we want to build a nation. Wao wanamwaga tembo, kwa nini sisi tusikatae muguka na ni kileo? So tusikuwe na double standard when we are doing things. Muguka ni kitu ambacho si sawa. If ukiwa ulisikiza mjuzi yule ambaye alikuwa chairman wa NACADA Bwana Mututho akiongea kuhusu muguka, anasema addict wa muguka baadaye hutoa shahawa zake. Zile shahawa hutolewa pengine ukijamiana na mama, but when you go to toilet ni addict wa muguka, zinatoka zenyewe. Ni jambo sawa kweli? Huyu ni mtu ambaye alikuwa kwa hiyo kitengo cha NACADA na anaongea mambo yale, kwa nini tusimsikize? Ni mtu ambaye ana ukwasi katika mambo ya mihadarati. So tuachane na siasa. Bwana Ruto ambaye ndiye rais wetu asikuwe rais wa uuzaji wa muguka, akuwe rais wa kila mtu. Hili jambo lichunguzwe. Let's do research properly. Kwa nini Britain walikataa muguka? We have kama 5 European nations ambao miraa haiendi na hakuna mtu analazimishwa kufanya hivyo. So we as Mombasa County, we don't want it. It's not a must. Wajiuzie wenyewe. We are approximately 45 million. Tukipiga ninio hesabu ya hivi hivi, Coast region, let's assume we are 10 million. If ni kitu cha maana sana, wajiuzie huko 45 million huko, wauze, wakule wao. We don't want it. It's not a must.
Asante, asante sana. Maybe spelling zile mwafaka sana. Ni moguka au ni mogoka?
Ni mugoka. Mimi naujua kama mugoka, sijui kama migoka.
Sasa asante sana kwa mzee, kwa maoni yako mzee wangu.